Kufuatia kwa tukio la udhalilishaji linalomhusisha binti ambaye alibakwa na kulawitiwa na vijana watano na kisha kurekodiwa video pamoja na picha kuweza kusambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa kweli tukio hili limegusa hisia za watu mbalimbali, wakiwemo viongozi wa dini, viongozi wakuu wa kiserikali, viongozi mbalimbali wa mashirika binafsi na mashirika ya kiserikali, lakini pia mataasisi ambayo yanatetea haki za kibinadamu yamepaza sauti na kulani tukio hili. Lakini pia wasanii mbalimbali kutokea Tanzania nao pia wamepaza sauti zao na kuiomba pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kuwachukulia hatua stahiki ambao wameweza kuhusika kumfanyia tukio hili la kiunyama huyu binti. Na awali nilikuwekea story hapa ndani ya Mshindo TV na nilikuambia pia sababu ambayo ilimfanya binti huyu kufanyiwa tukio hili la kiudhalilishaji, na sababu kubwa ambayo iliweza kumfanya kufanyiwa tukio hili ni madai ya kwamba yeye aliwahi kutembea na mume wa mtu. Sasa siku ya leo Zuchu, msanii wa muziki wa Bongo Flava, naye pia amevunja ukimya na kuweza kutia neno kuhusiana na tukio hili la udhalilishaji linalomhusisha huyu binti ambaye amefanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Na kwa sasa video mbalimbali pamoja na picha zikiwa zinasambaa huko mitandaoni zikionyesha tukio zima ambalo likimuonyesha akifanyiwa udhalilishaji. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Zuchu, Zuchu alikuja kuweka caption ambayo inasomeka: haki itendeke kwa huyu binti na watuhumiwa tuone wakiwa wamekamatwa. Maneno matupu hayatoshi unyama walioufanya. Tunaiomba serikali ionyeshe mfano kwa hawa, hao ni wauaji. Alafu mwisho akamalizia kuandika, ukatili wa kijinsia sio ujanja. Hiyo ndio posti ambayo Zuchu alikuja kuiandika, naye pia akitia neno lake kuhusiana na video hii ambayo inasambaa huko mitandaoni ikionyesha tukio zima kumhusu binti ambaye amefanyiwa udhalilishaji na vijana watano na kisha kurekodiwa na video kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini ukiachana na Zuchu, wapo mastaa wengine mbalimbali kutokea Tanzania ambao wamepaza sauti zao na kulani tukio hili. Mwingine pia Shilole naye pia alikuja kupaza sauti yake na kuitaka serikali wachukulie hatua stahiki hawa vijana watano ambao wamefanya tukio hili. Lakini pia kwenye taarifa hiyo siku hii ya leo Agasti 7, kamanda wa jiji la Dar es Salaam Jumanne Muliro ametoa taarifa mpya kwa vyombo vya habari kuhusiana na uvumi unaomhusu binti ambaye amefanyiwa udhalilishaji kwamba amefariki dunia. Na hizi ni taarifa ambazo kamanda amezikanusha na kusema kwamba taarifa hizo hazina ukweli ndani yake. Na kwa zaidi hapa nimekusogezea hii taarifa ya kamanda wakati alipokuwa akikanusha taarifa hizo. Kwa taarifa mbalimbali zaidi za kimichezo na burudani, endelea kusalia kuwa nasi kwa muda wote, kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.